Basketball Paralympics team. I know for them, they're saying that they are training. They also want to go out and represent the country in next year's edition of the Paralympics. But something sad about it for them is all about this issue to do with finances. They're saying they're trying as much as possible to dig deep in their pocket, utilize their own finances, and making sure that they are fit and ready to represent this country. Maybe also the sports fund, some of it also needs to come to the aid of this team. But at this particular time, it's all about a sacrifice, training hard and hoping for the best.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko in good health. That is one thing to thank God for. And also tunashukuru kwa siku za mazoezi, our team yote inapatikana inakuja for zoezi. Changamoto ya kwanza ni kuwa kwa uwanja. Okay, like kaa saizi Nyayo iko fully booked for the coming 2 weeks. So inafika mahali tunaenda kwa jua, tuna train kwa jua. So unakuta wheelchair zetu zinaisha kwa haraka kwa sababu terrain yenye ya nje si the same na hii ya ndani.
Wako ready ku face their opponents. Kwa kuwa mwaka jana walipoenda huko hatukufanya vizuri, lakini mwaka huu team naona iko na spirit nzuri sana.
Tukipata wafadhili watuangalie vile hata maji ya kukunywa kwa kiwanja hatuna, lakini vile tunajua team vile iko saa hii na kwa saa hii wanafanya vizuri na hakuna any support ambayo wanapata from any sponsor. I hope wakipata hivyo watakuwa better, more better than vile tuko saa hii, sababu ukiona mchezaji anajitolea, anatumia pesa yake ya mfuko, na pia sisi hapa ni wazazi, uko na jukumu ambayo inakungoja nyumbani. Sasa ukikuja hapa, ukiona mtu amejitolea na akakuja hapa, amejitolea kwa roho yake yote.